Maelekezo ya chama, magari yote ambayo yako kwenye barabara kule Sirari, utaratibu wa serikali ya wilaya na halmashauri ya Tarime vijijini, mhakikishe magari yote yanahamia hapa. Kuhamisha watu si kazi rahisi kutoka kwenye maeneo waliozoea, lakini tunataka mhamishe hapa ili hili eneo liweze kuendelezwa, na mabasi yote yapakilie hapa, yashushie hapa watu. Unapo panua mji, unatengeneza na ajira kwa watu wengine, unatengeneza ajira kwa bodaboda, unatengeneza ajira kwa watu wengine, akina mama, kwa teksi.
Kweli kabisa. Kabisa. Taxi na nini?
Kwa namna nyingine hata hawa wananchi ambao wamezunguka hapa watanufaika na watafanya biashara, mji wa Sirari utapanuka. Magari yote yatoke kwenye barabara ile kule, yatafutiwe maeneo na yale malori hapa, hili eneo mnaweza kuligawa mara mbili, ni eneo kubwa kabisa, yaje yapaki hapa, huduma zote za upakuaji za nini zifanyikie hapa. Hayo ndio maelekezo ya chama, na kuanzia sasa hilo litekelezwe.
Time.
Mheshimiwa nani, nazungumza na wewe, ni maelekezo hayo.
Mkurugenzi,
Kwa hiyo mje mweke kama ni wanaohusika waanze kushughulika na kuhamisha kila kitu kutoka kule, iwe teksi iwe nini, vyote mhamishia.
Kuomba kura, kumwombea mbunge na kumwombea rais. Na ahadi moja hapo ambayo wananchi wanaisubiria kwa hamu ni hii stendi. Tuliahidi kwamba ukichagua CCM hii stendi itajengwa, kwa sababu wakati tuko upinzani hii stendi nilipewa milioni 40 peke yake ndio ikajenga vile vibanda pale. Sasa tangu hapo hakuna chochote. Sasa wanatumia kigezo hicho kwamba CCM kwa madarakani, mbona mjengi stendi? Si bora sisi tulileta stendi. Mwenyekiti, hapa magari yalikuwa yanapaki hapa siku zote, yanaingia. Ukiangalia hata kuna vibao pale, maegesho vimezunguka, wamepanga magari yapaki wapi. Sasa kwa nini yameondoka hapa hata hatujui. Nilipohoji swala hilo katika halmashauri kwenye baraza la madiwani, niliambiwa kwamba hakuna stendi pale, na ukienda pale imeandikwa stendi hii imefunguliwa na mkuu wa wilaya Tarime mwaka 2016. Sasa mkuu wa wilaya hawezi akafungua stendi alafu tuseme hakuna stendi. Kuna jambo tu hatujui ni lipi la makusudi kwa nini stendi haiendelezwi. Ningeomba ili Chama cha Mapinduzi tuendelee kuonekana kwamba sisi ni wa kweli na tunatekeleza kile tunachokisema. Hii stendi ijengwe, hatuna sababu.
sijui stendi imekuwa hivi. Sisi tunaagiza kama Chama cha Mapinduzi chenye serikali yenye dola, tunaagiza kuwa tunahitaji maelezo mazuri siku ya hitimisho, na tunaagiza kuwa stendi hii ijengwe kwa kiwango pale mtakapopanga bajeti ya halmashauri yenu kwa fedha mnazotegemea kupata. Hatuhitaji kusogeza mbele zaidi. Fedha zitakazoingia muanze na hicho kiasi, zitakazokuja awamu ya pili mfanye kumalizia. Hatuna sababu ya kurumbana hapa kuzungumza stendi. Stendi hii mimi nimekuwa kwenye kamati ya siasa, huu ni mwaka wangu wa 15. Stendi hii inaimbwa. Huyu bwana akiwa diwani, kabla Bosco hajawa diwani. Niombe sasa, chairman, kwa kupitia kwako nikuombe kama mwenyekiti wangu. Sisi tunaazimia kuwa stendi hii ianze kufanyiwa ukarabati kwenye awamu hii. Awamu inayofuata ufanye umaliziaji. Lingine la nyongeza bei yake ni washauri ya halmashauri, msikusanye fedha barabarani. Tengeeni, tafuteni eneo kama ni hili stendi, mtafute eneo mtoe fidia, yale maroli yatoke pale yanasababisha ajali pale. Pale custom Sirari, yabaki yale ambao TRA wamewatengezea uzio eneo ingine na mzigo na parking ya mizigo. Maroli yote yatoke mabarabarani, myatengee kituo hapa ili yaweze kuwa yanatozwa ushuru kwenye eneo husika, ili eneo hili lizoeleke kwa matumizi ya stendi na matumizi ya kutoa huduma kwenye jamii.
Kama halmashauri tuna miji mikuu mitatu, kuna Nyamwaga, kuna Nyamongo, kuna Sirari hapa, na tumeweka utaratibu wa kujenga hizi stendi. Tumezikuta wana mpango huu muda mrefu hawakufanya, ila sisi tumeshaingiza kwenye utaratibu. Hiyo miji mitatu tunajenga stendi zote tatu, ndio tuliko kwenye utaratibu.
Hawajaweka wazo la eneo hili, yaani hawajajitoa kabisa kwamba wanataka kufanya kazi maeneo haya.
Ni miaka 7 mwenyekiti.
Nasema hivyo nikiwa na maana kwamba hili eneo hata ukiangalia msemo uliosema kwamba vibanda hata havionekani.
Inatengewa hela.
Hata ujenzi wa vibanda kunakuwa na ugumu gani? Kwa ruhusu wananchi basi wajenge katika hali ambayo inawezekana. Bado inaonekana ni gumu tu.
Lakini pia kama mlivyouliza, hapa pametengwa kwa ajili, yani kwa gharama kiasi gani, hata haieleweki. Mimi nadhani hii yawezekana ni historia tu labda au ni maneno, lakini pia tu niseme kwa mwenyekiti, mimi katika eneo hili ni eneo ambalo nalitegemea kwamba labda inawezekana likatubadilisha kutoka pale mawazo yalipo yale machafu tuko katika mawazo mazuri, hususani pale wanaposema kila leo hawa ndugu zetu ambao ni upande wa upinzani, wao wamekuwa wamejikita kwamba eneo hili liachiwe libaki wazi ili waweze kujenga shule. Nia yetu na madhumuni sisi tulitaka kwamba eneo hili lijengwe na ni stendi.
Stand.
Sasa stendi hii tena inapoonekana inabadilishwa, maneno yanakuwa mengi, mimi sioni kama kuna mwendelezo wote katika.
Pita na kikosi kile cha CSR ilifika mpaka kwenye kata hii. Tulikaa, fikiri tulikuwa tumekaa pale kwenye ile ofisi, fikiri ni ofisi ya mtendaji wa kata. Tulipokaa pale tukaainisha namna kuitekeleza stendi hii. Tukaangalia kwenye CSR ina ambayo ilikuwa tunaboresha, tukaona kwamba haiwezekani kwa sababu ilikuwa imebanana na kipindi kile tulikuwa tunaboresha. Sasa tukaangalia kwenye mapato ya ndani. Mapato ya ndani tusingeweza kwa sababu ya mgawanyo uliokuwepo. Sasa tukaamua kwamba tukakubaliana kwamba CSR inayokuja tuweze kuboresha, kwa maana kwamba kipaumbele ambacho kinakuja kwa CSR hii ambayo tumeanza, tayari tumeshaanza mchakato na pamoja na stendi hii.
Eneo la stendi lina ukubwa gani?